Katika kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya elimu nchini hususan shule za msingi na sekondari, chama cha ACT Wazalendo kimesema kitapiga marufuku michango shuleni ya mitihani, masomo ya ziada, ulinzi, ujenzi wa miundombinu kwa kusimamia matumizi sahihi ya ruzuku inayotolewa na serikali kuu. Kupitia ilani yake ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024-2029 iliyozinduliwa jana Novemba 17, 2024, chama hicho kimesema katika kuendeleza hilo kitahakikisha halmashauri ya miji, manispaa, majiji, vijiji na vitongoji vinasimamia upatikanaji wa elimu bora pamoja na huduma nyingine za kijamii. Sambamba na hilo, ACT Wazalendo inasema ili kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora, serikali za mitaa chini ya chama hicho itafanya yafuatayo. Mosi, itatenga 2% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya lishe na chakula shuleni ili kukabiliana na changamoto ya udumavu na utoro. Pia itajenga shule shinikizi kwa maeneo yaliyo mbali na shule ili kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na shule iliyo karibu na wananchi. Serikali za mitaa chini ya ACT Wazalendo itaingia makubaliano na shirika la nyumba la taifa NHC na benki ya walimu kujenga nyumba za walimu ili kuweka mazingira mazuri kwa walimu vijijini na maeneo ya pembezoni. Vile vile itaweka utaratibu na kutoa elimu rika kwa kugawa vitaulo vya kujistiri kwa wasichana, yaani pedi, ili kuweka mazingira mazuri na salama kwa wafanyakazi pamoja na wanafunzi. Pia itasimamia utekelezaji na haki ya wasichana waliopata ujauzito kabla ya kumaliza masomo kuendelea na masomo, na itaziboresha maktaba na maabara za shule na kuhakikisha upatikanaji wa vitabu vya kiada na ziada ili kukuza usomaji. Aidha, kupitia ilani ya ACT Wazalendo itaahidi kuwa itawajibika kwa Watanzania, itatoa huduma bora na kujenga mitaa, vijiji na vitongoji vinavyostawi kwa maslahi ya watu wote ambao watahitajika kuweza kupata hivi vyote. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.